Madensa wengine hufutaka pombe na wali.
Yeah, kama nani?
Kama Kaila. Kama Konde. Wengi wengi tu Mnagana, kama ndo Bunagana, kama ndo Bunagana, Bunagana vibe, au wa makasikasi.
Mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, kama unavyoona nimekuletea Shafelo kama Shafelo dancer bwana maarufu kama unavyomuona. Ndio ambaye alifanya vizuri sana kwenye ngoma ya Grand Music yao ya kwanza Tukimbie Nyoka. Leo nimekuletea bwana Bimamba TV na Totopa ziara. Ni makamera ni Just kama Just. Ili Bimamba TV inakuaje?
Safi.
Vipi?
Safi tu.
Shega.
Eh.
Mbona mdogo wangu?
Eh, unaniona mimi huyo hapa Dogo Jazz.
Dogo Jazz.
Eh.
Shafelo maisha ni?
Shafelo mimi sijui ni jina ambayo nilipewa na mama yangu. Hakunifafanulia eti sijui jina ina maana gani, yani mimi mwenyewe naitwa itwa tu sijui maana yake.
Yeah. Dogo Jazz ndo inamaanisha nini labda ndugu wangu tungependa kufahamu?
Dogo Jazz ni mtu mwenye nguvu, yani anajipambania kwenye nini, kwenye muziki. Dogo Jazz.
Yeah. Yaani Dogo Jazz ni mtu ambaye mwenye nguvu ambaye anajipambania kwenye muziki labda.
Eh.
Wewe ni msanii ama wewe dancer?
Mimi dancer.
Wewe dancer. Kwa nini unajipanga jina ambalo unamaanisha kwamba Dogo Jazz ni mtu ambaye anajipambania kimuziki? Yeah.
Yote ni kazi ya sanaa tu, ndio maana nimeona nijipange Dogo Jazz.
Yaani Dogo Jazz ulimaanisha kwamba yote ni sanaa, ukaona acha niweke tu Dogo Jazz hapa.
Eh.
Sijui ulianza mwaka gani kujipanga jina kama na hilo?
Yaani sijui, yani hilo jina lilianzaga kwa dogo fulani hivi pale. Yaani wale mimi nacheza pale college pale. Ndo akaniita hiyo Dogo Jazz hiyo. Nikamwambia mwenyewe hiyo maana Dogo Jazz ni nini? Ndo akanifafanulia sijui hivi maana Dogo Jazz, yani wewe unajipambania sana, tushakuona sana yani dogo kipaji chako uendelee nacho. Ndo akanipa hiyo jina Dogo Jazz. Na hadi hivi nalitaka Dogo Jazz.
Ila kipindi cha nyuma ulikuwa unajiita nani?
Kipindi cha nyuma ilikuwa ni Shafelo tu.
Shafelo.
Eh.
Ila ulikuwa hujui maana yake. Kwa nini kumuuliza mama akwambie maana yake?
Na sahau sahau.
Yaani waga unatamani kumzela akili inakuwa inaenda muda mwingine.
Eh, ndio hivyo kabisa. Waga nikimwambia, yani nikitaka nimwambie mara tena nasahau tena. Eh.
Jina lako halisi unaitwa nani? Ni hiyo Shafelo ama kuna lingine?
Ni hiyo Shafelo, lakini langu mimi langu kabisa ni Shafielo, sio Shafelo. Eh.
Ni Shafielo.
Eh.
Ni lugha gani hiyo bro?
Mimi sijui.
Hujawahi kumuuliza Maza labda day moja kwambia Maza hivi ni lugha gani jina ambalo mmenipanga?
Bado kabisa. Kwa sababu mama yangu yupo DRC huko. Yaani sasa kumwambia sasa sijui hadi tuongee kwenye simu. Mara akikuja huko nafanya yake miezi 2 anaenda tena. Eh.
Sijui unaishi na nani kama Maza yupo DRC?
Naishi na babangu mdogo.
Babako mdogo. Dingi naye yupo DRC.
Dingi yupo DRC.
Kazi nzuri. Pia bro, tungependa kufahamu sijui ulianza muziki, ulianza kazi ya udensa mwaka gani?
Blaza, sikumbuki kabisa kwa sababu nilianza kudance nikingali mdogo sana na kina Pasli mjomba wangu. Eh. Ndio nilifundishaga dance. Yaani sijui kama ni mwaka gani, yani mimi mwenyewe nilijukia tu nishakuwa dancer. Eh, sikujua kama nilianzaga wapi. Eh.
Yeah. Na sijui kama yani ulianzaga una umri wa miaka mingapi labda uweze kukumbuka?
Bado kabisa, yani sikumbukaji.
Yeah.
Eh.
Nani ambaye alikupaga idea kuwa dancer labda?
Mjomba wangu Pasli.
Mjomba wako Pasli.
Mm.
Yaani wazazi wa kuzingua kipindi mjomba alikupeleka kwenye kazi ya udensa?
Hamna. Kabisa wameona wao wenyewe kabisa. Mimi kuzaliwa tu nilikuwa napenda kucheza muziki, unakuta hata kukipigwa muziki ya Lingala hapo unakuta naanza cheza. Sasa mjomba wangu pasi akuja kugundua huyu dogo ana kipaji. Eh, akaona acha nimfundishe.
Akakupeleka chuo.
Eh, kanipeleka kule youth center kule tukaanza kufanya mazoezi.
Ulianzaga na kina nani? Pasli peke yake ama mlikuwa wengi sana?
Pasli na kina Este, kama unajua Este. KM Este na Blood K WhatsApp. Eh, watatu tuna Rosa Mwando ameshaenda Marekani Rizkani. Mm.
Ulifanya ulidancing na Rizkani?
Eh.
Sasa mbona wenzao wali yani washatoboa? Wewe bado unafeli feli wapi?
Sijui.
Haujui?
Eh.
Kwa nini?
Mpaka nitafute nyota unakuta yani mimi kabisa vya kudance dance. Mara naanza mara naacha, yani ni kitu kene sikwagi nacho nani fasi, yani nafasi moja. Lakini ningekuwa niko nafasi moja mimi blaza, ningekuwa nishakuwa mbali sana. Tena unakuta wa blaza wangu kwa Marekani wananiambia mara uache kwanza usome. Yani mimi katika kudance naanza kudance kune konji, lakini tukishafungua masomo tu naisha hivyo.
Kwa unasoma?
Eh.
Uko kidato cha ngapi?
La sita hivi.
La sita. Kumbe unakaribia kumalizia shule.
Eh. Akiswala kikuu.
La kitoto.
Eh.
Sijui una umri wa miaka mingapi?
14.
14. Ushakuwa mtu mzima sana.
Eh, mimi mtu mzima blaza.
Unafikiria wapi kwa?
Kwa
Yeah.
sijajipanga. Inabidi nijipange, siwezi nikakurupuka tu acha nioe. Inabidi mpaka waniruhusu. Eh.
Pia bro Shafelo, sijui kama unafikiria wapi kazi ya udensa, maana tunashindwa kuelewa kwamba ushakuwa mlimaji tena, yaani ushakuwa mkulima na kati wewe ni dancer. Sasa ulituambia kwamba ukiwa kwenye likizo unaanza kazi ya udensa, lakini upo kwenye likizo unaanza kazi ya ulimaji. Kwa nini?
Amna, mimi silimi. Ila kuna wenzangu wanalimaga. Sasa kuna kipindi mwenzangu akaniambia hivi nimsaidie nini hiyo kulima, nikamlimia pale kidogo. Nikaacha. Kuna kipindi mimi nikiwa na shida yeye anakuja pia kunisaidia. Na mimi kuna kipindi akiwa na shida mimi naenda kumsaidia. Ndio kama vile mlivyoniona kule kuna visiwa nalimalima kwa kupenda yangu, yani yule rafiki yangu aliniforce. Na ndio maana nikaona huyu ni rafiki yangu. Kuna kipindi mimi namuitaga aje kunisaidia makazi nyumbani, anisaidiaga, nikaona hapana, hiyo ni fo kabisa, siwezi nikakataa kumsaidia rafiki yangu. Ndio nikaanza kumsaidia pale. Ndio hivyo.
Kwa hiyo sio mlimaji, unafanya kitu kama kusaidia tu.
Sio mlimaji mimi.
Uko poa brother?
Niko poa.
Pia bro, kama bro, kwa nini hutaki kwenda nani kwa Alaska? Hutaki kwenda kwa Alaska maana on training inaitwa kwa jina la Fande Piano, maana kula amfanya kwamba anafungua lebo yake. Yaani anataka achukue madogo ambao wanajua kudensi wao kwenye lebo yake. Unafikiriaje kama wewe?
Mimi kama mimi siwezi nikaenda kwa Alaska.
Kwa nini?
Siwezi nikaenda tu.
Unapomwonaga yeye yupo level ya chini kwa kama hapo ya juu.
Tuseme yupo kwa juu kwa sababu yashatoboa ndio tuseme yupo kwa juu, lakini mimi ningekuwa eti nazingatia nani katika dance ningekuwa nishamshinda kabisa, lakini hivi mara niache mara niendelee, ndio maana nakatiza katiza kipaji, mara niache, yani vitu kama hivyo.
Na kwa nini utakaji kuendelea uendelee tu mazima?
Ndio maana nimekuambia kwenye konje no dance hiki. Tukianza kusoma naisha.
Kwa una vitu viwili hapo, kuna shule na udensa. Kwa nini usichague kitu kimoja sasa?
Sasa mimi kuchagua langu mimi nikuchagua kusoma kwa sababu wasikudanganye blaza, kwagi msanii au dancer ambaye asomi.
Kwa wale wote ambao ni madensa, mastaa kubwa kina Yobo wote walienda shule.
Wameenda shule wale blaza. Wasikudanganye eti sijui fulani yu ni msanii amesoma kwanza.
Sijui una uoga unapenda kufuatilia nani hapo hapa duniani, dance ambayo unapenda kumfuatilia sana, ambao unakuwa unakubali sana?
Wa mkempu au
Yaani tuanze kwanza hapa kwetu camp.
Hata mtu.
Hata mmoja. Kwa nini?
Hata mtu mimi nikimfuatilia huyo, yani unajikuta mimi najishusha brandi. Siwezi nikafuatilia mtu mwenyewe na mnaga naye kila siku hapa hivi. Sijui ni huyu ni nani, sijui ni Bakaila, sijui ni Grade. Na jamii mimi mwenyewe na kazi kubali mimi mwenyewe.
Hii hapa duniani tuseme dunia nzima waga unakubali nani?
Mimi dance ambaye nakana kubali ni Yobo.
Unapiga staili zake. Na kwa nini dogo wangu upendelee kwenda kwenye masherehe sana? Masherehe mengi hatukuonaje, kwa nini?
Hii masherehe sikuwagi nayo. Yaani Bennett sana mpaka wanialike. Mswagi kama wasanii wengine sijui huku kuna mchiriko acha niende nikachezee wali, sikuwagi hivyo. Na mimi napendaga nialikwe afu ndo niende. Sio tu ni nasikia mchiriko acha kwa niende au nasikia sherehe niende. Sikuwagi hivyo.
Ila madensa wengine ambao unaonaga waga wanafuata wale.
Madensa wengine wafutaka pombe na wali.
Yeah, kama nani?
Kama Kaila. Kama Konde. Wengi wengi tu Mnagana, kama ndo Bunagana, Bunagana vibe, au makasikasi hivi.
Wanafuataga wali.
Yani kama sio wali ni pombe, yani pombe ndio wanafutaka fataga tu. Pombe.
Wadensa wa Bunagana. Tupe neno moja watu wa B Mamba TV.
Mimi blaza. Nani mmesema Baba Neno TV?
B Mamba TV.
B Mamba TV. Blaza, kazi yenu ni nzuri. Na mwendelee na kazi yenu. Ndio hivyo mashabiki wangu mzidi kunifuatilia. Mimi ni Dogo Jazi, naishi NS Kenzi, ukinitafuta njoo NS Kenzi, mimi nipo.